Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kwanza nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wenzetu wa Kanisa Halisi kwa nafasi hii. Nafikiri na mnafanya jambo kubwa ambalo tunategemea makanisa ama madhehebu na imani mbalimbali ziweze kuiga. Wenyewe mnatokea Tegeta, lakini hamjachagua kufanyia Tegeta, mmewiwa kuja kufanyia Ilala na Amana. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa kweli mmeonyesha uhalisi wa kwenu kabisa, upendo ambalo nafikiri ndio jambo kubwa ambalo tunapaswa kuiga na tuweze kufanya, kwa sababu mmeshaanza na usafi, mmeleta na zawadi mbalimbali ambayo mmependa kwenda kuwaona wagonjwa. Basi kwa swala hili lilivyo kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alitamani kabisa angekuwepo leo hapa, lakini leo tuna dua na sala fupi kwa viongozi wa dini ambao walichagua leo kufanya pale Karimjee, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndio mgeni rasmi, kwa sababu ni swala la muungano, basi akasema endelee hapo, lakini na mimi niweze kufika huku kwa uzito wa swala hili tuweze kumwakilisha. Lakini kubwa kabisa ameniagiza kwamba nitoe shukrani kwa askofu, lakini tuombe kwamba msiishie hapo, tunaendelea kuwakaribisha kwa masuala mengine ambayo kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atawajalia muweze kuja kuwagusa wagonjwa. Tunawiwa sana kwa sababu mbali na kuwaombea, lakini nyie mmeacha kuwagusa vile vile kiroho, mmewagusa na kimwili kwa namna ya huduma ambayo mnafanya mbalimbali. Na sisi tunaenda kuwaombea sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwatanua na nyie muendelee kuwepo maeneo mbalimbali, lakini vile vile tunazidi kuomba muendelee kuombea serikali yetu na taifa letu. Mengi yanayofanyika haya ni kwa sababu ya amani na imani kubwa kwa sababu ya namna nyie mnavyoombea taifa, lakini tunaendelea kuomba sasa muendelee kuombea zaidi viongozi wetu waandamizi, lakini muendelee kuombea taifa, amani hii iendelee kuwepo. Lakini la mwisho kabisa tuwashukuru sana kama ofisi ya mkuu wa wilaya, tuwashukuru sana kwa upendo huu ambao mmefanya pakubwa kwa namna hii ambao mmeendelea kutoa. Bajeti ambayo tungetoa ni kubwa zaidi, lakini mmewiwa kugusa ambao nafikiri mmefanya nini?
Mheshimiwa, zawadi tulizonazo ni zawadi ambazo tume production ambazo tunafanya sisi wenyewe kanisani. Tuna maji ambayo ni One Up, lakini tuna sabuni za One Up, lakini pia tuna kampuni ambayo tumeambatana nayo ambayo iko pamoja na sisi ya Bampi, na yenyewe itatoa diaper kwa sababu yako kwenye mabando makubwa. Nafikiri baada ya mkutano huu tutaambatana nao wakati wa kutoa diaper.
Mnatoa kiasi gani sasa hivi tuweze kujua?
Bampi wanatupa bando 60 za zile diaper, lakini wanatupa wipes pia pisi 60. Na sisi kwa upande wa sabuni tumeleta pisi 70 za sabuni, lakini tumeleta na maji katoni 15. Hii ni kulingana na idadi ya wodi ile ya wazazi, kwa sababu tumelenga kuingia kwenye wodi ya wazazi na kina mama ambao wamejifungua.
Basi kwa hiyo tuwashukuru sana, lakini nafikiri Mwenyezi Mungu awabariki na nafikiri na kampuni yenu iendelee kutanuka. Na siku ya leo nitegemea hii kuwekwa hapa na bango la One Up.
Wana
Maana najua mnatoa lakini vile vile mnafanya marketing ndani yake. Kwa hiyo nafikiri leo tumechemka kidogo, lakini sio mbaya, na maji yangekuwepo hapa hapa. Haya mengi yanafanyika basi na hiyo inaonekana hapa.
sawa,
Ni moja vile vile ya matangazo, lakini tuendelee kuwaombea sana. Nafikiri na sabuni kama mnauza basi tutatuambia tutaweza kununua na kuweza kuunga mkono.
nashukuru
Basi tuko tayari kuendelea na zoezi la kwenda kugawa.
sana.
Au kuna jambo lingine tena? Basi.
Naomba kidogo nitoe shukrani.
Asante.
Asante sana mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya Ilala. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Amana na wafanyakazi wote, ningependa kutoa neno la shukurani kwa niaba ya wenzangu wote kwa kanisa la Halisi.
Kwa upande wetu kwa kweli tumeshukuru sana, tunawashukuru sana kwa ujio wenu, tunawashukuru kwa upendo wenu, kwa kutufikiria sisi watu wa Amana. Kwa kweli mmetoka Tegeta, mmeacha hospitali na taasisi tofauti tofauti, mkaamua kuja kwetu Amana kuweza kutushika mkono. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwenye hilo. Tunashukuru leo mmetuletea maji, sabuni, diapers na pamoja na taulo za kike, lakini pia tunawaomba wakati mwingine mkipata nafasi au fursa, Mwenyezi Mungu akiwajalia, muweze kuongeza wigo zaidi, kuweza kutusaidia mahitaji mengine tuliokuwa nayo. Wagonjwa wetu wana uhitaji mkubwa katika mambo tofauti tofauti. Kwa mfano, wengine wanashindwa kujilipia bili za matibabu, pia mnaweza mkatusaidia katika upande huo pia. Na siku nyingine pia mkijaliwa, tuna kitengo cha damu salama pale ambacho kinakuwa kinapungukiwa na damu. Kuna mama wajawazito ambao wanajifungua wanaishiwa na damu, pia ni eneo pia mnaweza mkaja mkatusaidia mtakapopata nafasi. Kwa hiyo msiwiwe kuja kufanya hivyo siku nyingine, tunawakaribisha sana. Na vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kuwaomba au kuwasihi makanisa mengine, taasisi nyingine za watu binafsi, vikundi vya jamii mbalimbali na hata mtu mmoja mmoja. Jamani, nakaribishwa kuja Amana kutushika mkono. Wagonjwa ni wengi na uhitaji ni mkubwa, basi waweze kuiga mfano wa kanisa halisi kwa upendo wao walioonyesha hapa kwetu. Kwa uchache tu ningependa kutoa shukrani za dhati na kuweza kuwakaribisha tena siku nyingine. Karibuni sana, naomba tuendelee kwenda kutoa msaada kwa wahusika.
Sha video.
Kwa hapa wachache wengine mtaendelea. Bakia tu. Basi mtaendelea kugawa. Jamani, asanteni. Mwenyezi Mungu awabariki. Amina, amina. Na nyie pia. Maana hichi ndio kiwanda cha
Asogeni. Sogeni. Sogea nyuma.
Get in the know, come on and get with